Tena kwa mpigo. Watu wanauliza hapa, jamani, Vera utachukua mama lini? Unaitwa mama lini? Muda unayoyoma, urembo ni wa muda.
Na Otile anasema yeye alifanya maneno katika song yake. Otile alisema alifanya makekezi, wewe
No. No,
Ukaotoa mtoto
ukachoma picha.
no, no. Nilikuwa na birth control ya kujizuia.
Alright.
Manake nilikuwa bado na I was trying to get to know him first.
Alright. Ah, kwa hivyo ulikuwa umemtrick pale.
So
Ukamwambia, oh, niko na mimba yako, kumbe ni vuvuzela tu mamangu.
no, sikumwambia, no, sikumwambia, no, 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 no. No, yeye alisema hivyo manake hakujua nilipofanya hiyo birth control.
Oh.
Hakujua, nilimwambia baadaye manake alikuwa anataka sana kuni like to get me pregnant.
Alright.
Lakini ilikuwa tumedate tu mwezi moja na nikaona it's too soon.
Alright.
Ndio kwa sababu pale mlipoanza kudate mlienda mkapimwa nini?
Lazima ujue. Immediately after hiyo mimi nilienda nikafanya birth control.
Okay.
Yeah, so yeye kwake alikuwa anataka sana to
Apate mtoto.
Na unaona wewe ukipata, wewe mwenyewe unaona ukipata mtoto lini?
but sasa mimi nikaona nizuie mwanzo. Manake it was too soon. I mean, you can't date someone for one month alafu mnakimbilia kupata
Yeah, one.
Na wewe unaona ukipata mtoto lini?
kunini. Lazima ujue. Soon. Before I'm 30 maybe.
Soon. Oh, uliturn 29 juzi.
Ah.
Yeah.
Oh.
Oh, so kuna one year.
Sasa tuna one year tu na yuko single, eh?
Kuna mtu tayari, kuna mtu tayari mahali.
Ah, niko single kwa sasa.
Yuko single
Uko single kwa sasa.
Yeah.
Oh, kwa hivyo huyu mzee ana one year kumtafuta, kumpata na kufunga bao.
so atakaye na ku
Kumtafuta, kumpata na kufunga bao. Asome katiba na atekeleze wajibu wake.
Ah,
One year.
well, maybe one year or sijui, but mu wanasema nilikuwa nishasema before, at least before nifike 30 niwe na mtoto lazima uje.
vizuri.
Ndoa, ndoa mama, ndoa waiwazia vipi?
Ndoa baadaye, lakini hamna haraka. Sasa hii lazima tutafute hela, sio?
Amna haraka. Alright.
Yeah.
Ndio unaweza kuwa
Alright.
Yeah.
pale.
Sawa sawa.
Foundation. You have to build a foundation first before you start expanding the family.
So hii ndio ngoma yako ya kwanza, ya mwisho, or you are done?
Eh? I'm done. What do you mean?
You are done with your music. Ilikuwa ni tu kuimbia Otile
Alafu yaishe.
Uh-huh.
na uache, ama sasa ni utaanza usanii kabisa?
Ai, hapa hii sasa nimwimbie mtu alafu niache? No, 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 no. Hii ndo sasa, this is the beginning of my music career.
Okay.
Basi
Yes. And yeah, I'm gonna release more songs and I'm gonna get better.
Okay.
Yes.
kama umewahi taka kumuuliza Vera kitu yoyote leo, yuko hapa, tupigie simu tusikie wewe kama msikilizaji umewahi taka kumwambia Vera nini kabisa,
Ndio, ndio. Ndio. Yes. 0700936000.
ama ukipenda 0733936000.
Unapanga makolabo na makadhalika ama sasa itakuwa tu ni Vera, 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 Vera before you even start thinking about collaborating with the other people?
Well, I think kwanza ni muhimu sana niweze kubuild hiyo foundation kivyangu, alafu niingize mambo ya collab.
Okay.
Lakini collab lazima zitakuja.
Ungependa kufanya nani na nani collab sana?
Ha. Nitakwambia baadaye.
Mtu tu mmoja mwenye unasema hapa hapa nikipata,
Mbona naona Vera akiimba na Otile hapa mbele? Mimi naona kama mnatuchezea.
Ah, no, no.
Naona mmeleta tu showbiz nyingine hapa Kenya, hapa Nairobi kusumbua.
Naona tu mwachane nini, alafu sasa mtoe mpe na
Maybe collabo.
Siwaamini Vera, siwaamini.
Collabo. No, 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 ni kweli tumachana. Collabo maybe Diamond.
Ah, Simba mwenyewe.
Diamond Simba. Yeah, Simba.
Alright. Milele FM, hello. Milele FM, hello.
Hello.
Vipi?
Hello, Maleki.
Sema. Swali moja tu haraka haraka ama comment kwa Vera Sidika.
Nauliza Vera, ilikuwaje mtu kwa relationship?
Ah.
Wewe tafuta network saitani.
Milele FM, hello.
Hi,
How you doing?
I'm fine, thank you. How are you?
Nzuri sana. Nani mwenzetu?
Naitwa Eliza.
Ongea na Vera basi.
Yeah. Hello.
Yes.
Am I on air?
Yes, you're there.
Yes, you're on air.
Talk to Vera.
Oh my God. Okay. I do want to be on air, but okay.
She's blushing.
You're on air.
Oh, you're blushing, you're blushing, you're blushing, sweetheart.
No, I'm not. Hapana, si blush.
So useme ba.
Sema basi.
I had an issue. I had an issue. I wanted to forward it to you guys, but I didn't expect I'll be on air this time.
No problem. You just SMS it.
Okay, SMS us, text us.
SMS it to 20005.
Okay. Sorry, I'm so sorry.
20005 ndo line ya SMS kama utakuwa hewani. Hello? Hello, Milele FM, hello.
Line zimejaa mkujamu. Kila mtu anataka kuongea.
Zimejam, zimejam sana. Hello. Hello?
Hey, that's crazy.
Agnes Maureen Shombe anasema, I'm loving Vera all the way.
I am telling you.
Thank you so much. You are my inspiration.
Tuende kwa Twitter kidogo.
Tuende kwa Twitter kidogo, yes.
Simon Gani anasema nakupenda tu na hayo majina yako yote iwe Shikwekwe, Shikuku, yote nakupenda.
All right.
Watapata tabu tu.
All right.
I can't wait to hear kolabo yao na Otile. Walie pamoja ama wacheke pamoja.
Okay.
Ehe.
Okay.
Uluma Walter anasema mimi nataka ani entertain peke yangu kwangu, is it possible? Una charge pesa ngapi performance fee? Mtu akitaka umwimbie hii wimbo kwake peke yake ama kwa show una charge pesa ngapi?
It's entertain. Anataka nimwimbie kwake peke yake.
Peke yake tu.
Ni party ama ni
Kama gari la Otile tu peke yake ndio saa yake Vera. Hiyo comment ilikuwa ni ukweli, eh? Wewe ndio ulipost kwamba ati ile gari ya 500,000 ndio bei ya saa yako.
Si mimi nilipost, maanake kuna fake page kwenye Facebook. Siko Facebook. So
Oh, hiyo si wewe?
Hauko Facebook kabisa.
yes, no, si mimi. Ni mtu anatumia jina langu, lakini na nasikia anaandika vitu vingi sana vya kuwaudhi sana wa Kenya, lakini si mimi.
Ah, okay. So hauna saa ambayo ni hiyo bei. Ah, okay.
Yes, so I'm finding a way of shutting it down.
So you are not on Facebook.
I'm not on Facebook.
Mtu yote akiwa pale nje anafuata Vera kwa Facebook,
You're only on Instagram.
Only on Instagram, yes.
Twitter.
Instagram and YouTube, no Twitter, no Facebook.
Ah,
Instagram and YouTube period.
Yeah.
very nice.
Na Instagram yake ni verified. Kwa hivyo hakuna Vera nyingine. Yake kuna blue tick.
Yeah, Queen at Queen V Bosset, Instagram, YouTube Vera Sidika.
Hebu nikuulize, lakini ukweli ile Mercedes nao ni kama bei ya saa yako tu ama hata imezidi?
Unajua Audemars Piguet?
Audemars Piguet AP.
Yeah. Yeah.
Yesu wangu, milioni ngapi? 3 kupanda, na ile ilikuwa 1.2.
Oh, hiyo ni S class. Ah, ile milioni 3, hiyo ni S class Mercedes.
So saa yake Vera inanunua gari ya Otile ngapi? 2, na
Okay.
Really?
unapewa change ya shilingi 300,000.
Okay.
Manake ile Mercedes kwa 1.2
You're so
Yes.
na Audemars Piguet ya bei ya chini kabisa ni 3 million.
Eh. Eh. Okay.
So hiyo ni gari za Otile ngapi?
2 300.
Plus change 1,000 ngapi? Kwa mpigo.
Eh, Vera.
Nywele yako pesa ngapi hii nywele?
Ah, hebu acha maswali bana, niache.
Aya, basi umevaa pesa ngapi leo tu sasa hivi vile umeamka?
Umevaa leo umevaa pesa ngapi tu?
Mniache. Ah, bana,
Vile umeamka tu.
Leo umevaa pesa ngapi mama?
mniache.
Kwa haraka tu. Vans kwa mguu.
Hatuwezi discuss mambo kama hayo bana.
Hebu leta kamera chini jamani.
Jalango, hatu discuss mambo kama hayo bana. Unless kama unataka kunipeleka shopping, mwambieni Jalax anipeleke shopping.
Okay, Kitisuru
Shopping.
Anipeleke shopping Paris.
nyumba ile ilikugharimu ngapi kuimiliki?
Ah, mna maswali nyinyi da.
Na si umekuja kwa maswali interview.
Hii ni interview mama.
Okay, basi wacha niulize swali rahisi basi.
Eh.
Uliwahi enda nyumba ya kwa Otile?
Yeah, nishaienda.
Oh, kwa sababu tukuwahi ona picha yote ukiwa kwa bwanako jamani.
Otile ile.
Yeah, but nishaienda. Si mbali, anakaa Ruaka. Yeah.
Oh. Wewe kwa Kitisuru ilikuwa iko Ruaka. Kwa hivyo ushaenda Ruaka, eh?
Si mbali, si mbali.
Yeah, yes, yeah, Kitisuru na Ruaka it's ni the same.
Si karibu karibu.
Hapa na hapa tu.
Yeah.
Lakini sasa ni tofauti sana.
Hebu nikuulize, kukutana na Otile ilikufanya ujulikane zaidi ama wewe ndiye ulimsaidia? Nani alisaidia mwingine?
Mi nilikuwa tayari nishajulikana.
Oh,
Of course. I mean, nimekuwa kwenye industry like 5-6 years. So it's just logic, nilikuwa najulikana zaidi.
Taye.
Yeah.
Sasa kukutana naye ikamsaidia zaidi.
Well, naweza sema hivyo manake hata ukiangalia views zake zilipanda zikakuwa tofauti na vile zilivyokuwa before.
Wow.
Sisemi kitu. Ni saa 4 msikilizaji.
But yeah.
Tume hang out naye Vera. Kuna one word ya kusema?
One last thing to our listeners ni nini? Last one.
Just make sure umewatch video yangu Nalia kwenye YouTube, Vera Sidika Nalia, alafu Instagram @QueenVBosset. Na I hope I can be able to come back ni hang out na nyinyi tena. Mko very much fun by the way.
Asante.
Did you like it?
I love it.
Thank you so much.
I love it sana sana sana.
Thank you so much. Tutatoa ngoma nyingine lini?
Lakini mmenirausha wewe mwasamkage
Mwisho. Ndo kawaida.
So
Ndo kawaida.
mapema juu.
sisi tukiwa hapa
Next song when?
Next song itakuja soon.
Soon, eh? Ku launch straight hapa.
Yeah. Na next song msijali, Team Mafisi, I got you covered.
Tena kwa mpigo zaidi.
Kutakuwa na madance na ma You know?
Ah, that's what I'm talking about.
mpaka saa hizi sisi tumemaliza, mimi na Vera tunaenda kwa shughuli zetu.
Ati? Ati? Ati?
Tunaenda kwa shughuli zetu.
Ati?
No.
Nani nani?
Mimi na Vera lunch nini nini.
Ah, we. Unataka kuingia Kitisuru wewe? Naona unataka kwenda Kitisuru wewe.
Jamani, hata mimi niingie kwa ile nyumba kidogo one week tu.
Ile bedroom tu, unaona ile bedroom vile imetengenezwa.
Vera niweke kwa bedroom one day tu.
Eh.
Sitakwama, sitaomba pesa ya gari, mimi niko sawa tu.
Eh. Eh.
Bora tunakula, mimi niko.
Na ile duvet animal print.
Unabisha!